Homeless World Cup manake ni program ambayo iko chini ya Stars Academy. Ni worldwide program ambayo kazi yake kubwa ni kuwatoa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa Future Stars kazi yetu ni ku identify wale watoto ambao wako katika mazingira magumu, tunawaleta pamoja, tunatumia football ili nao wafikie ndoto zao, kwa sababu watoto wana ndoto tofauti tofauti. Kwa zile ndoto wanazifikiaje? Kwa kutumia Future Stars Academy program ya Homeless World Cup wanazifikia ndoto zao. Wengine wanaajiriwa, wanakuwa professional players. Tumeona wachezaji hawa wanne wameenda Norway, lakini maanake wana offer kwenda Zambia kufanya trials. Kwa maanake ni Future Stars Academy kwa kutumia Homeless World Cup inawapeleka watoto nje ya utaratibu kawaida wa maisha. Lakini cha mwisho, napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan Rais, alituwakilisha kule Norway kwa kutumia balozi wa Tanzania Oslo kule Norway. Alikuja, watu wa Tanzania walikuja kusupport timu yetu. Kwa tunashukuru sana kwa wote ambao wametusupport. Tunashukuru Homeless, tunashukuru wananchi wa Arusha na wazazi vile vile kwa kuwaruhusu watoto wao wacheze na kutupa fursa kama Future Stars Academy kushiriki mashindano ya Homeless World Cup. Sasa way forward nini? Manake tunaendelea na hizi activity. Mwakani kuna mashindano tena mengine. Kwa sisi ni mabingwa mwaka huu. Kwa hiyo ni challenge kwetu sisi. Kwa lazima tu maintain ule ubingwa wetu, manake coach na wachezaji wana kazi ya ku maintain ubingwa, na tunawaahidi Watanzania kwa mwakani tena tutakuwa mabingwa wa Homeless World Cup.
Tunashukuru kupata fursa kama hiyo ya wasichana wetu kucheza mpira ya kimataifa, na tulikuwa tuna timu ya wasichana wanne. Watu wengi wanajiuliza kwa nini wanne. Tunakuwa wasichana wanne kwa sababu ile ni small side game, tunacheza, tunasema ni mchezo wa mpira kwa eneo dogo. Kwa hiyo wanakuwa wachezaji watatu ndani na golikipa mmoja. Tulitamani kama tungepata nafasi ya kuwapeleka wasichana wengi zaidi, lakini hii ni mashindano yetu ya kwanza kimataifa. Tumekuwa tukishiriki Homeless World Cup Africa Nairobi, tunaweza kuafford kupeleka wasichana wengi zaidi kama 8, timu mbili, tunakuwa na substitution, lakini kwa sababu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza na nchi na mambo mengine ambayo ni nje ya uwezo wetu, tulienda na wasichana wanne ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunarudi na ushindi kama tulivyokuwa tumeahidi mwanzo. Homeless World Cup tulikuwa tuna categories mbili ambayo ilikuwa ni Homeless World Cup ambao washindi walikuwa ni Uganda, lakini sisi tulipata nafasi ya kuwa mshindi wa kwanza kwenye Homeless World Cup mjini Norway, mjini Oslo kule Norway. Hivyo ndo main categories zilivyokuwepo, kwa sababu tulikuwa tuna makombe mawili. Mshindi wa kwanza wa Homeless World Cup ni Uganda, lakini sisi ni mshindi wa kwanza kwa kombe la Oslo, Norway. Tumewaandaa wasichana wetu vizuri kwa sababu kama nilivyosema tumekuwa tukishiriki Africa Cup. Tumekuwa tukijiandaa vizuri. Africa Cup mwaka jana ilikuwa hapa hapa Arusha, tulikuwa ni waandaaji na tuliwaandaa wasichana kuanzia pale, walipata nafasi ya kucheza, walicheza mwaka huu wa Nairobi pia. Kwa hiyo tukaona wako competent kwa sababu wanajua nini wanachoenda kukifanya na nini wanachokitaka. Kwa hiyo walituwakilisha kama jinsi tulivyokuwa tumewaandaa. Kwa kweli ukiangalia kama ni watu wanne tu bila substitution, hakuna sub, hakuna nini, alafu wakaweza kuja na kombe, unaweza kuona ni kiasi gani walifanya kazi kubwa, kwa sababu mechi zilikuwa zaidi ya 20.
Ilikopo mashindano si kwa sisi tulizoea tunacheza 11, lakini kule tulipoenda mashindano ilikopo tunacheza ni wanne wanne, ambaye hiyo wanne tunacheza ni dakika 10. Ukiumia unatoka saa, unatoka nje, kama ni bandage unapigwa, kama ni vidonge, then unarudi uwanjani. Ilikopo ina condition nyingi sana. Kwa ushindani kwa kwetu si kwenye grupu letu kweli ilikopo ni gumu. Maana tulikopo hadi tunacheza na Uganda ambaye ndo kachukua kombe la Homeless World Cup. Kombe hili tulianza kwa makundi, ambaye kwenye kundi tulifungwa tu mechi mbili, mechi nne tukawini. Tukaingia kwenye makundi mengine ambalo ni tuliingia kwenye kundi la Oslo la kombe hili hapa. Timu zote tulikopo tumezishinda. Finali tukaingia na Finland. Ukiangalia Finland ndio alikopo ni mtetezi wa kombe. Kila mtu alikopo na wasiwasi na hiyo game. Pia tulikopo tuko na viongozi mbalimbali wanaotutia moyo na Watanzania wenzetu pia walikopo wanatutia moyo. Ukiangalia half time tumetoka wao wanaongoza 3, sisi tuna 0. Ukiangalia dakika ni 10. Kipindi cha pili tukaingia tukawa tumepewa moyo na Watanzania wenzetu pia na viongozi mbalimbali wa serikali. Kipindi cha pili tumeingia mpaka mechi inaisha tumetoka 5-3. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana mpaka kufikia malengo ya ile kombe.